Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuwa mchangiaji wa kwanza. Lakini nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa uhai na uwezo wa kusimama hapa leo. Nimpongeze kwa juhudi anazofanya kwenye sekta hizi tatu: viwanda, kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini pia niwapongeze mawaziri wanaosimamia wizara hizo, Mheshimiwa Dr. Jafo na msaidizi wako Kigahe, Mheshimiwa Hussein Bashe na msaidizi wako Silinde, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji na msaidizi wako Mnyeti, Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Spika, nianze kuichangia Liganga na Mchuchuma. Huu ni mfupa uliomshinda fisi, lakini tunapokwenda Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan chini ya serikali yake ya Chama cha Mapinduzi anaenda kuutafuna na kuumaliza. Mheshimiwa Spika, kwenye kamati waziri wa viwanda na wataalamu wake walikuja na taarifa. Tangu tuwe kwenye hiyo kamati hatujawahi kupata taarifa ya aina hiyo. Lakini Mheshimiwa Spika, alitokana na nini? Katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda Dr. Hashil hakuwa mchoyo alipopewa naibu katibu mkuu ambaye ni Dr. Suleiman kumpa mawazo na kumpa nafasi ya kusimamia zile taasisi muhimu ndani ya Wizara ya Viwanda. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, spika wetu, yule kijana ni mahiri wa sheria, nimemlinganisha na wewe, lakini ni mahiri wa uchumi, lakini alichoongeza pale ni mahiri wa lugha ya watu ambao tunaenda kunegotiate nao kuhusu mikataba ya Liganga na Mchuchuma. Kwa hiyo sasa hawana kona ya kupindapinda, wakipinda kwa lugha yao wanao. Kwa hiyo Liganga na Mchuchuma inaenda kufika mwisho. Lakini Mheshimiwa Spika, tulitoa maelekezo kwa Waziri Jafo kwamba hii taarifa bali, na najua wewe unavyopenda wabunge wako waende kwa pamoja, utakataa hii taarifa ije kwa wabunge wote, ili wote tuende na uelewa mmoja kwenye Liganga na Mchuchuma. Na tungekuwa na uelewa mmoja, juzi mbunge wa eneo husika asingeweza kuuliza swali la msingi kwamba sasa tunaenda wapi. Na nina imani kabla ya bunge hili kuahirishwa, ruhusa itatoka na Mheshimiwa Jafo utajipanga, wataalamu wako hao waje wawape waheshimiwa wabunge ile taarifa ya Liganga na Mchuchuma. Lakini Mheshimiwa Spika, niongelee SIDO. Nchi yoyote iliyoendelea ni lazima iwe na taasisi kama SIDO. Lakini SIDO ya kwetu Tanzania ndo tunaitegemea hii iandae viwanda vidogo vidogo kusaidia wakina mama na vijana. Lakini SIDO inahemea kwenye oxygen. Kwa sababu gani Mheshimiwa Spika? SIDO inatakiwa iwe na wafanyakazi 456, lakini saa hizi ina wafanyakazi 277, pungufu ya wafanyakazi 179. Na ili Mheshimiwa Spika linaenda na taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Viwanda, TIRDO, TEMDO, KMTC na CAMARTEC na NDC yenyewe inayowasimamia. Swala la watumishi inabidi serikali iliangalie kwa mapana zaidi. Lakini Mheshimiwa Spika, wanakabiliwa na madeni ya pango la ardhi kwenye sehemu ambazo ofisi zao zipo. Sasa mimi nilichoshangaa, hawa wafanyi biashara, hizi ni taasisi za serikali, lakini zina madeni rukuki kwamba ni pango la ardhi. Wanapata wapi mapato ya kulipa hili pango la ardhi? Sasa tuiombe serikali ifute yale madeni yaliyopo, lakini iende ikashakate sheria za kodi. Taasisi za serikali zisiwe zinalipa pango la ardhi ambazo hazifanyi biashara. Lakini kuna uchakavu wa miundombinu kwenye taasisi zetu hizi, na zenyewe iangaliwe, kwa sababu tunategemea hawa ndo watengeneze mitambo, ndo watengeneze vifaa.